Siamini kama kati ya Gift na wachezaji wengine wa eneo la ulinzi ambao wanaanza ndani ya Yanga kama kuna utofauti mkubwa sana wa ubora.
Ndio.
Siamini kama kuna hicho kitu. Nafikiri faida ambayo wanaipata hawa wachezaji wengine watatu ni kwamba wao wamecheza kwa pamoja muda mrefu sana. Kwa hiyo tayari wana uelewano mzuri, plus pia quality yao pia ni nzuri vile vile. Kwa hiyo wao faida waliokuwa nao ni kwamba tayari wanajuana, wameshatengeneza combination, wanajuana kwamba kwenye situation kama hii mwenzangu atafanya hivi, hivi ndio ambavyo natakiwa kumfutia makosa mwenzangu. Ana hiyo faida ya kwamba wameshacheza mpira kwa muda mrefu na makosa pia kwao ni machache. Sio kwamba wanampa sababu ya mwalimu ya moja kwa moja ile kuharibu hizo partnership ambazo zimekuwa zinatumika. Na kwa siku za hivi karibuni partnership ambayo imekuwa inatumika sana ni ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Sasa kumchomoa hapo mmoja alafu kumuingiza mchezaji mwingine, inawezekana ugumu ndio ukawa unaanzia hapo. Kwa jinsi ambavyo anacheza Ibrahim Bacca, hakupi sababu yoyote ya kumnyima nafasi ya kucheza. Kila kitu anafanya, speed, tackling, hewani, passing, kila kitu anafanya kwa mchezaji ambaye unataka acheze kwenye eneo la center back. Plus pia performance ambayo amekuwa nayo Dickson Job. Unajua Bacca watu wanamzungumza sana hivi sasa. Kwa ajili nafikiri Bacca ameanza kufanya vizuri katikati ya msimu uliopita kuja msimu huu. Lakini Dickson Job toka aingie Young Africans kuna standard ambayo ameiset na haijawahi kushuka. Yani ameishi kwenye standard ambayo ameiset toka siku ya kwanza anaingia ndani ya Young Africans. Performance yake imekuwa ni hiyo hiyo ya hali ya juu. Sasa mchezaji ukiwa una offer kitu fulani kwenye consistency nzuri match after match, watu kukuimba inakuwa ngumu. Kwa
Sports Arena.